Kwa majina anaitwa Rahim bin Umar maarufu Raheem Daru. Raheem Daru naweza kusema ni jina rasmi. Jina langu naitwa Rahim bin Umar, babangu anaitwa Omari, lakini hii Daru ni kifupi cha neno Darwesh. Babu yangu ni mzee Darwesh, kwa hiyo Rahim Umar Darweshi, jina la kuwa natumia kifupi naitwa Raheem Daru. Historia yangu kwa ufupi katika jambo hili la kasida, naweza kusema kwamba ni kitu ambacho mimi mwenyewe binafsi nilikuwa nikikipenda tangia nipo mdogo, ingawaje madrasa ambazo nilikuwa nimepitia zilikuwa zijihusishi na masuala haya ya kasida. Wakati nipo mdogo, nakumbuka zamani sana, marehemu baba yangu kipindi kile TBC ilikuwa ikiitwa TVT, walikuwa na ratiba kila Ijumaa kuweka zile kasida zile za dufu kubwa. Sasa baba yangu kila Ijumaa alikuwa akipenda sana kuangalia. Basi mimi nikamwambia baba kwamba mimi nataka nikiwa mkubwa inshallah nataka niwe mwimbaji kasida. Kweli kaendaenda, imefika imeendaenda mpaka kufika nafikiri mwaka 2014, 2015 nafikiri ndo nilianza rasmi kuingia katika masuala haya ya kasida. Ndio nikakutana na mwalimu wangu Ustadh Hafidh Ahmad Ali maarufu Ngozi. Yeye ndo ambaye aliniongoza na mwisho wa siku nikafikia hapa nilipofikia hivi sasa. Mara ya kwanza studio kuingia nakumbuka ilikuwa ndio hiyo 2014 ama 2015, kumbukumbu sina vizuri. Wakati naifanya albamu yangu ya kwanza ya Nadhiri, ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza studio. Sasa kama unavyojua, kama nilivyokuambia kwamba nilikuwa napenda hii kasida, lakini mimi mwenyewe binafsi sikutokea katika vyuo ambavyo vinapiga piga dufu, na katika masuala ya kasida, ili uwe mwimbaji mzuri basi upitie katika vile vya dufu. Lakini walillahi alhamdu, mara ya kwanza changamoto zilikuwepo, lakini hazikuwa kubwa sana. Lakini mwisho wa siku tukafanya jambo ikakamilika, na nikafanya albamu yangu ya kwanza inayokwenda kwa jina la Natoa Nadhiri Yangu, ambayo nimefanya mimi mwenyewe, lakini vile vile kuna ndugu yangu mule Ukhti Amina, lakini pia nikashirikiana na mwalimu wangu Ustadh Hafidh Ahmad Ali Ngozi na mwanae Rauhia binti Hafidh. Albamu ya kwanza ilikuwa na kasida 5. Ya kwanza kabisa ambayo ilibeba jina la album Nadhiri, lakini pia kulikuwa na usia kwa wanandoa, kulikuwa na subira, kulikuwa na ndoa chini ya umri, lakini vile vile kulikuwa na kasida ya mwisho ambayo ilikuwa inaenda kwa jina la Kilio cha Yatima. Katika hizi kazi, unajua binafsi pamoja kwamba tunafanya kazi hizi kwa ajili ya kuelimisha jamii, lakini mwisho wa siku vile vile kwamba wewe mwenyewe unajua hizi kazi mtu anakuwa anatumia gharama katika kuzifanya. Unajua mwisho wa siku kwamba unategemea kwamba gharama zako zirudi, lakini vile vile chochote kitu kipatikane baada ya kufanya kazi hii ya kasida. Ila tulipomaliza kuifanya hii kazi, tushakabidhiwa master yetu mkononi, changamoto nyingi nyingi sana zilitokea katika usambazaji, kuisambaza album kwamba itasambaa sambaa vipi na vitu kama hivyo. Umeona, kwa changamoto pale zilikuwepo. Tulikosa mdhamini ama wadhamini wa kutusapoti ili kazi ile wafikie wa Tanzania. Umeona bwana, lakini mwisho wa siku mwalimu wangu Ustadh Hafidh aliniambia kwamba bwana, sasa hivi kama unavyoona mtihani ushatokea, kwa hiyo mwisho wa siku inabidi bwana uingie mzigoni wewe mwenyewe, kazi yako uisambaze wewe mwenyewe. Afu sasa ukizingatia mimi mwenyewe nilikuwa mgeni katika nini hii tasnia, sijui nasambaza sambaza vipi na vitu kama hivyo. Nikamuuliza, sasa shekhe, mimi nasambaza vipi hali ya kuwa sina uzoefu na vitu hivi? Akanambia ukianza kuisambaza Dar es Salaam moja kwa moja watakuibia. Umeona bwana, yani kopi kopi za uongo na kweli zitakuwa nyingi. Mimi nakushauri uanzie mkoani. Na nafikiri yani kipindi kile nilikuwa sijaanza kutembea mkoa hata mmoja. Nikamwambia da, mwalimu, hii kwangu itakuwa changamoto. Akasema cha kukusaidia mimi kitu kimoja, mimi nafikiri hii ndio kwa njia nzuri na rahisi kazi yako kusambaa. Baada hapo hata kwenda mikoani kwa wewe itakuwa ni rahisi. Nikamwambia njia gani? Akaniambia toa kopi za mara ya kwanza walau 200. Alafu baada ya hapo tutaingia mjini pale Kariakoo, then tutapita katika kila maduka ambayo yanahusika na uuzaji wa CD, tutawaachia. Lakini katika zile kasha zako kutoka zinaandikwa zile namba zako za simu. Sasa zile zile watu watakupigia, then wewe mwenyewe ndio utakuwa unaendelea kuwasambazia. Umeona kweli tukatafuta hatimiliki na mwisho wa siku tukafanya vile.
Kapita kama mwezi hivi nakumbuka. Baada ya hapo simu ya kwanza niliyoipata ilikuwa simu kutoka Mtwara. Bwana, walillahi alhamdu, kazi yangu alielewa, ndo akawa anahitaji mzigo wa pisi 200. Umeona bwana. Mimi nikamfuata moja kwa moja mwalimu, nikamwambia mwalimu, zile njia ambazo ulizosema zimezaa matunda. Kuna bwana mmoja anataka mzigo wa pisi 200 yupo Mtwara. Umeona bwana, namfikishiaje? Akaniambia sasa wewe tengeneza hizo pisi 200, lakini vile vile usiende na pisi 200. Chukua zaidi ya 200. Inategemea na uwezo wako mwenyewe ambao utakokuwa nao. Nikamwambia sasa hizi nikichukua hizo zaidi nyingine nitaziuza vipi? Akaniambia wewe fika kule. Ukifika nitakuelekeza namna ya kuuza. Kweli mwisho wa siku mimi nikachukua, nakumbuka nilikuwa na kopi kama 350 hivi. Ndio msingi wangu wa kwanza huo naanza nao. Basi nikafika nazo mpaka Mtwara. Fika kwa ule bwana, alikuwa mkweli. Kampa mzigo wake na ile pesa ambayo tulikubaliana akanikabidhi. Nikabakia na sasa na zile pisi 150. Sijui naziuza vipi. Basi nikampigia bwana Sheikh, bwana kuna moja mbili hivi na hivi, nishamkabidhi mzigo wake. Lakini sasa kuna hizi hapa sijui naziuza uza vipi. Kwa mwisho siku akaniambia sasa sikiliza. Hapo hapo Mtwara wa msikiti mkubwa ndo msikiti wa mkoa. Imamu mkuu wa msikiti huyo mimi ni ndugu yangu. Mawili, akutangazie ama wewe mwenyewe upande uzungumze, uitangaze, alafu yani ndo niuze kwa staili hiyo. Basi mimi ala akali kidogo, nashukuru Allah, kidogo cha kuzungumza mbele za watu huwa sikosi. Basi nikapata nafasi pale msikitini nikazungumza, na mwisho wa siku nikawatangazia waumini. Nakumbuka ilikuwa ni siku ya Ijumaa ile. Basi ndio siku hiyo nakumbuka ile siku katika pisi 150 zilibaki kama pisi 30 hivi au 20 na kitu kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo tangia hapo nikawa nimejikuta nimekuwa mzoefu kiasi kwamba hata nilipokuja kufanya albamu ya pili sasa nikawa sio mgeni tena, nikanajikuta mimi mwenyewe natoka nasafiri mikoani, mikoa mbalimbali, nimefika kwa ajili ya kasida na nakwenda kwa ajili ya kusambaza kazi zangu. Kwa hiyo mimi ndo nipo kama hivyo mwalimu wangu. Naweza kusema kwamba mimi binafsi changamoto shekhe nakutana nazo nyingi sana, tena sana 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 sana. Ila nashindwa kukata tamaa kwa sababu mwisho wa siku nikaja kugundua kwamba hii mimi ndo kazi yangu. Kwa sababu mwisho wa siku mimi ukiachilia mbali masuala ya uimbaji kasida, mimi ni mwalimu wa madrasa. Sasa kama unavyojua changamoto hizi katika ufundishaji wa madrasa zinakuwa ni nyingi sana. Kwa sababu mwisho wa siku nilipogundua kwamba hii ni kazi yangu, nikajikuta tu kama nakabiliana na zile changamoto ambazo nakutana nazo huko ninapokwenda kuzisambaza kazi zangu. Ya, kama hivyo. Tofauti ipo ama tofauti zipo. Unapompata wanasema distributor, yule nini ni msambazaji au ndo maagent. Umeona, akinunua kazi yako anaweza kukulipa kiasi kizuri kwa mkupuo mmoja. Alafu baada hapo kazi ile inakuwa ni miliki yake yeye. Kwa maana unakuwa hauna tena uwezo wa kuuza. Kiasi kwamba ukitaka kuuza unakuwa unashindwa kwa sababu tayari ushamuuzia yeye. Kiasi kwamba ukiuchukua hali ya kwamba umemuuzia yeye, anaweza kukushtaki yule bwana. Umeona bwana? Kama hivyo. Lakini kiupande wangu mimi naweza kusema kwamba muda wowote ninaojisikia basi natoka na kwenda kuuza kazi zangu mimi mwenyewe. Na walillahi alhamdu, nashukuru baadhi ya wateja ambao wanafanya nao kazi wameshanizoea kiasi kwamba yani katika hizi albamu zangu mbili ambazo ninazo, tofauti tu hata wakati mwingine sijafika nakaa nyumbani napata simu, bwana Ustadh Raheem hivi na hivi nataka pesa 200 hivi na hivi pesa 300 hivi kama hivyo. Ndio nakuwa hivyo. Kwa muono wangu ama kwa mtazamo wangu, kwa Tanzania soko la kasida limekaa vibaya, lakini limekaa vizuri. Limekaa vibaya lakini limekaa vizuri. Kwa nini limekaa vibaya? Limekaa vibaya kwamba Watanzania kama Watanzania, unajua kasida tunafanya kuwafikishia watu ujumbe, lakini vile vile ni sanaa. Sasa Tanzania kuna sanaa nyingi sana. Kwa hiyo Watanzania na serikali kwa ujumla, kwa muono wangu, lakini ninavyoona, hawajafahamu kwamba kuna kitu ambacho kinaitwa kasida. Umeona bwana, kiasi kwamba katia nguvu yao ama mkono wao ili mradi kuinua juu hii tasnia ya kasida. Umeona bwana, na ndio maana soko letu linakuwa limekaa vibaya na linakuwa limekaa vizuri kwa muono wangu pia navyoona kwa sasa hivi tulipotoka na tulipo kidogo, kama kuna kanjia fulani hivi ambacho mwisho wa siku kitafanya kuja kuinua hii tasnia yetu ya kaswida juu. Kama hivyo nakuwa napata kuona kwamba ndugu zangu ambao walionitangulia na niliowatangulia pia katika tasnia hii wanafanya matamasha mbalimbali. Sasa kule kuwakusanya watu kwa wingi kwa wakati mmoja, basi ile inakuwa kama ndio inawakemisha kichwani mwao, kumbe Tanzania kuna kitu ambacho kinaitwa kaswida. Umeona bwana. Sasa wale wale kama walikuwa watu 200, katika watu 200 wale watatoka wataenda kuwasimulia wenzao, watu tulitoka tuenda sehemu fulani bwana, kulikuwa na tamasha fulani hivi na hivi na hivi, kiasi kwamba hata wale ambao walikuwa mtaani wanapata mwamko, likitokea lingine watakuwa wengi zaidi ya wale. Umeona bwana. Kwa mwisho wa siku sasa hao watu wanavyozidi kuongezeka ndio wanakwenda, inafika hatua wanaipa changamoto hata ile serikali, na mwisho wa siku wanatia nguvu yao katika tasnia yetu, basi na mambo yanakuwa makubwa kama ilivyokuwa katika sanaa nyingine. Mfano labda tukiangalia katika upande wa pili, wenzetu wanasema nini, gospel ipo juu sana kwa sababu serikali na wadau wao ama mashabiki wao wamekuwa wakiusapoti sana, ama wakiisapoti sana sanaa yao, na ndio maana imefikia pale ilipokuwa. Hii nazungumzia kiupande wangu, kwa muono wangu mimi ninavyoona pia kwamba kwa wasanii wa Tanzania tunapokwama ama tunapokosea, kwa muono wangu lakini ninavyoona, hatuna ule ukweli sisi kama sisi. Na miongoni mwa sababu ambazo zinamfanya mtu ama watu wafanikiwe kutoka katika hatua moja kwenda hatua nyingine ni ukweli. Lakini kama itoshi vile vile kuna kuwa kama yani kuna ile mtu kujiona yeye ni bora zaidi kushinda mwenzie. Mi fulani bwana, mimi najua kushinda mtu fulani. Fulani amekuja amenikuta mimi, yeye wewe aje kuniongoza mimi bwana, unajua? Yani vile vitu kujiona wewe ni bora kushinda mtu mwingine, hiyo inakuwa inatengeneza kama wanavyosema hivyo, sisi kama sisi kufika mbali. Lakini kama tunakuwa tunaungana bwana, tunakuwa na ukweli ndani kabisa wa kutoka moyoni, mimi nafikiri kama tunaamua ni kitu ambacho hata mwaka pengine akimalizi, tunafika mbali kwa mara moja. Narudia tena, naizungumzia pia kwa upande wangu mimi ninavyoona, umoja upo wa wanakaswida Tanzania WAKATA, na mwanzo wake ulikuwa mzuri, ulithubutu kuwakusanya wasanii mbalimbali wa kaswida kutoka Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam, hata wa nchi jirani pia tulikuwa tukishirikiana nao katika kulijengea mazingira mazuri ama kuijengea mazingira mazuri hii tasnia yetu ya kaswida. Mimi mwenyewe pia nilikuwa mmoja wapo. Walillahi alhamdu, mwanzo ulikuwa mzuri. Nafikiri hata mwenyewe ulikuwa unaona, tulikuwa tukiwakusanya watu kutoka sehemu mbalimbali, watu wa mashabiki zetu, viongozi wa serikalini, viongozi wa dini na vitu kama hivyo. Na baada ya hapo, kama nilivyokuambia, mimi baada ya kugundua kwamba usambazaji wa kazi zangu ndo kazi yangu mimi kama mimi, basi nikawa nimetoka Dar es Salaam kiasi, yani takriban kama mwaka hivi na nusu au mwaka sasa, ambao walikuwa naajiri huko nyuma nilikuwa siyapati. Umeona bwana, kwa sasa sijafahamu kipi kinaendelea baada ya hali ambayo yamefanyika nyuma, lakini kwa kuwa nipo sasa hivi Dar es Salaam, inshallah nafikiri nitafahamu na tutakuja kujuzana ikiwa nitapata nafasi nyingine ya kuzungumza. Tofauti ipo, tofauti ninapokuwa jukwaani, kama unavyofahamu pale nipo kwa ajili ya kazi, lakini vile vile kuwafurahisha ama kuwafanya watu wafurahi na wastafidi. Umeona pale nakuwa nina utofauti, na ninapokuwa nyumbani pia nakuwa katika mazingira ya nyumbani zaidi. Kwa hiyo naona kabisa kuna utofauti hapo katika sehemu hizo mbili. Kiupande wangu mimi nazungumza kwamba ukimpata producer aliyekuwa mzuri, yeye anaweza kukuboreshea kazi yako ikawa nzuri zaidi. Umeona bwana. Lakini wakati mwingine pia vile vile wewe mlengo, kwa sababu unajua tena unakuwa ndo unakuwa unamlipa, unaweza kama yani unakuwa na ujuzi zaidi katika kile kitu ambacho unachokifanya. Unajua kabisa kwamba nikifanya hivi kazi yangu itakuwa bora, nikifanya hivi kazi yangu itakuwa bora. Kwa unaweza kumwambia kama nimuelewa akakufanya vile ambavyo unavyotaka wewe. Lakini vile vile katika upande wa madirector, katika kama unavyosema upande wa kazi kuwa mbovu, nafikiri ni ukosekaji wa zana zile za utendaji kazi. Ila sasa hivi walillahi alhamdu, naona lala akali kwa uchache ama yani madirekta wetu wa kaswida wanainuka inuka na kidogo na sisi kazi zetu zinaweza kuonekana katika kazi ambazo zilizokuwa bora. Nimejipanga vizuri na nimejipanga kwamba ili ukimbizane ama nikimbizane na walionitangulia ni kufanya kazi nzuri tu, ni kufanya kazi nzuri. Na kama unavyojua siku zote mwanzo unakuwa ni mgumu. Nilipofanya albamu yangu mara ya kwanza ya Nadhiri, sawa ilitoka, watu waliisikia, lakini hawakunielewa sana kwa sababu labda kazi zile upande wa video kidogo ilikuwa haipo katika ubora fulani. Ila walillahi alhamdu, nilipokuja kufanya kazi yangu ya pili, namshukuru Allah kwa kiasi kikubwa sana, watu walinipokea. Hii ni kutokana na kazi ilikuwa bora, kuanzia upande wa audio production mpaka video production. Na mwendo ndo huu huu nitakapokuja kuiachia hii kazi nini albamu yangu ambayo nataraji kuiachia soon panapo majaliwa, basi itakuwa bora zaidi ya ile. Sasa kile kitu cha kufanya kazi iliyokuwa bora ndio inatengeneza mimi mazingira mazuri kushindana, na sio kwa ajili ya kushindana, yani kuonekana katika wale watu ambao wanaonekana sasa hivi.
Kuwa waraha wajalie subira,
Yalla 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 ya Rabbi, yalla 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 wajalie ya Rabbi, yalla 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 ya Rabbi, yalla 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 wajalie ya Rabbi.
uwape yaliyo mema, pia uwajalie subira, uwape yaliyo mema ya Rabbi.
Wajalie neema wawili hawa, kwa ndoa iliyo njema iwe daima.
Walikuwa watafutana wawili hawa, na leo wamekutana, ndoa wanashangilia.
Wajaze kila la kheri, waondoshe na shari.
Wakae maisha mema bibi na bwana, maisha yaso na shari na kugombana.
Tena wakae kwa kutulia, maisha mazuri yaso na doa.
Kukiwa na dosari kwa mmoja wao, waweze ondoa